Lakini sasa kwa sababu ya hela yangu ndogo na nini, nikaingia mle ndani.
Okay.
Kile chumba kilikuwa na kunguni, mtumishi wa Bwana.
Mm.
Yaani ilikuwa yani usiku kucha, yani nimeingia mle na begi kama begi, kama nilivyoenda kwa mkurugenzi sasa nimetoka na begi kama begi.
Yeah.
Nimeingia mle ndani.
Mm.
Nilikuwa nilitoka Mbeya na liberi cover fulani hivi, nilikuwa na godoro.
Yeah.
Nikiwa Mbeya nilikuwa ninuaga liberi cover la 6 kwa 6. Sasa ninapoondoka Mbeya unajua nigawa vitu vyote, vitanda, magodoro na nini, nikawa nimeacha vingine nyumbani.
Mm. Yeah.
Nikuja mimi kama mimi na lili shuka. Sasa nikiwa naondoka Mbeya nikasema ili naweza kukusaidia siku moja.
Mm.
Nikaweka kwenye begi. Kwa hiyo nilipofika hapo nikawa sina kitu, nina begi kama begi, nimeingia mle ndani.
Mm. Yeah.
Nimefagia tu lile chumba.
Mm.
Nikakaa pale usiku, ikifika usiku yani nakunja upande mmoja ndio najifunika na nalalia, upande mwingine ndio najifunika.
Okay. Okay. Ah, kwa hiyo hilo bed cover moja ndilo godoro na shuka hilo hilo.
Ikawa shuka lile ndio godoro hilo ndio shuka hilo hilo.
Okay.
Kwa hiyo upande mmoja natandika na nalalia hivi, upande mmoja huku najifunika hivi.
Mm.
Hasa na ile baridi ya usiku ile kunguni sasa wakianza kuning'ata usiku sasa.
Mm.
Yaani najikuna mpaka yani mwili unasikia unawaka moto kabisa, yani kama mwili unawaka moto kunguni.
Okay.
Alafu nikiangalia asubuhi siwaoni kunguni.
Mm.
Sasa haya maajabu gani haya jamani?
Mm.
Kweli ilikuwa nikiamka kuomba mpaka kuna kucha naomba.
Yeah.
Nikasema Mungu, mambo gani tena haya?
Okay.
Lakini kumbe Mungu akiwa na kusudi la jambo fulani, huwa Mungu anasema kanuni ya Mungu ni kitu ambacho nimeexperience sana mimi kwenye kwamba Mungu hazuii jaribu, ila Mungu anafungua mlango wa jaribu kutoka.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo Mungu hazuii tatizo kuja kwako, ila Mungu anafungua mlango wa tatizo hilo kuisha.
Mm.
Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu kwamba usiseme Mungu kwa nini hujazuia ili kwamba lisije kwangu.
Sawa sawa. Mm.
Kumbe Mungu yeye amesema atafungua na mlango la jaribu kutoka. Ndivyo neno linavyosema.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kumbe Mungu anafungua mlango wa jaribu kutoka, ila hazuii jaribu lisiingie kwako.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ile jaribu limeshaingia kwa sababu Mungu ana makusudi nalo. Sababu maandiko yanasema kila jambo lipitalo mbele yako mimi nina makusudi nalo. Unaona?
Mm. Mm.
Basi nimeenda na ile hali, nimeenda na ile hali. Baadaye sasa na wale majirani pale tunajua nimeingia afu ni kijana tu, afu mle ndani sina kitu, afu majirani nao wananibeza tu mle huyu jamaa.
Mm. Mm.
Yaani najisikia vibaya, wale jamaa wanaongea mambo ukisikia ukikaa pale nje majirani tunajua wapangaji wakaanza kusema sema huyu naye yani kijana kabisa ameshindwa hata kununua hata kigoda sijui na nini.
Yeah. Mm.
Mambo mengi mle, nikisikia hivyo najisikia vibaya.
Yeah. Mm.
Wakati huo sasa siku moja ninaumwa sasa, niko ndani.
Yeah.
Sijatoka kwenda kazini. Sababu nilikuwa nikitoka hapa nilikuwa nashinda sana mazingira ya kanisani pale.
Mm.
Ndio lazima bishop atanipa labda vikazi kazi fulani napata riziki na nini.
Mm.
Siku moja ninaumwa nilishindwa kwenda kanisani. Ilikuwa siku ya Pasaka.
Okay.
Nikasema nikasikia rohoni kwamba nenda kasali hapo Living Water.
Mm.
Hata nikiwa njiani hapo mapolini polini pembeni chini chini pale ikaingia message bwana.
Mm. Yeah.
Kusoma message, kuanzia leo Geoffrey, mimi ni mke wako mtarajiwa. Kwanza leo nibadilishie jina kuanzia leo.
Mm.
Kwa Mungu amenithibitishia wewe ni mume wangu.
Okay.
Nakwambia ile siku homa ilipona. Yaani pale pale, yani ile hali ya kuumwa ilikata pale pale. Yani kama mtu alikuwa ananifuatilia toka natoka ndani mpaka nafika pale mpaka nafika kanisani, angejua kitu kwamba huyu jamaa kulikuwa na kitu hapa.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Sasa nilicheza kanisani siku ya sifa siku ile.
Yeah.
Yaani ukiangalia kama mtu alikuwa na rekodi, mimi ningeshika nafasi ya kwanza kwa watu waliocheza sifa siku ile.
Mm. Okay, sawa.
Furaha ile kwamba nimepata maji, nimejibiwa. Nilikuwa nampenda sana Rachel.
Mm.
Sababu nikiwa Mbeya nilikuwa nimeshaomba, sababu kanuni ilikuwa lazima uende kwa mchungaji waombe Mungu athibitishe kwamba ni wa kwako, alafu warudishe kwako, nenda sasa kwako upambane kimwili, ukubalike kimwili.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshafuata hatua zote, Mungu ameshaidhinisha.
Mm.
Sasa ilikuwa bado sijakubalika kimwili. Unajua hizo ni sound nyingine tena mpaka kukubali. Uweze kumwambia mtu bwana, nimepewa maono juu yako, kwa hiyo hapo hapo wewe mimi ni mke wangu, umlazimisha.
Yeah.
Hapana.
Mm.
Umeona maono wewe.
Mm.
Mimi na mimi nitakuwa niombe Mungu na mimi anithibitishie.
Yeah.
Ilikuwa ni hatua nyingine. Kwa hiyo ilienda ni hatua ya miaka kama mitatu.
Yeah.
Ndio siku napata majibu.
Okay.
Kwa hiyo nikafurahi sana siku hiyo, nikashukuru, ndio zikaanza na message na nini sasa ile uchumba sasa na nini.
Mm.
Na mimi sasa nilikuwa nikikaa kidogo yule jamaa ndio anarudi kutoka Arusha sasa.
Mm.
Ndio naanza mimi kupiga piga vikazi na yule jamaa, ndio napata pata vihela na nini.
Mm.
Siku moja ndio sasa nikapigiwa simu bwana, ilikuwa ni tunaelekea kwenye sikukuu.
Yeah.
Sina hela ya nguo na nini. Unajua Mwanza, jina la Mwanza ni jina kubwa sana ukiwa nje ya Mwanza.
Mm.
Kuwa anajua kabisa mchumba wangu yuko Mwanza afu yuko fresh na nini. Yeye kule alikuwa alipotoka Mbeya, sababu alikuwa anauza duka la jamaa mmoja Mbeya.
Yeah.
Alitoka kule na alipofika Dar es Salaam alinishirikisha kwamba nina hela nataka nifanye biashara, sijui nifanye biashara gani, nikamshauri. Akafungua duka lake pale Dar es Salaam. Alikuwa anauza vifaa vya pikipiki.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa sitaki kujishusha, si unajua niko Mwanza hata kama sina kitu lakini kile nilicho nacho lazima na mimi nionyeshe.
Okay.
Hiyo siku kwanza nilipokubalika tu, kapiga simu nyumbani, nikajua tu da kule mambo ya misosi kule ni shida, vyakula vinatoka mikoani.
Mm. Yeah.
Kapiga simu kule, mdogo wangu mmoja alikuwa pale Mbeya, hebu chukua viazi debe mbili haraka, mahindi debe mbili, nikatuma hela, nenda kwenye kituo cha basi pale, kuna basi fulani inaitwa Upendo basi, pakia.
Mm.
Vikifika Dar es Salaam, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kwenye ile kampuni, ni shemeji yangu mimi, ni ndugu yake na mume wa dada yangu tuliyefuatana.
Mm. Mm.
Kwa akapakia na ule mtandao sasa, kwa mtu yuko Mwanza alafu vitu vinatoka Mbeya vinakuja vinatufikia Dar, inaonekana huyu mtu yuko fresh.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa ikanipa flag kwa wazazi wake na nini, nikapata kibali sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kafika bali mahindi debe mbili, viazi debe mbili, furushi naingia ndani. Umetoka wapi? Ah, mchumba wangu yuko Mwanza lakini amepiga simu, ametuma hela Mbeya, wamenunua, wameleta.
Yeah.
Ikabidi saruti. Ah, tumepata mkwe hapa. Unaona?
Yeah. Yeah.
Kumbe jamaa huku ndugu yangu kiingia chumba nacholala ndio hivi nalalia upande mmoja, godoro hilo hilo kavero, upande mmoja ndio shuka hilo.
Kavelo.
Sasa utafanyaje mwanangu? Yani ndio maisha, lakini sitaki kujionyesha hali kwamba niko hivyo.
Eh.
Tumeenda.
Eh.
Siku moja ghafla bwana nikashangaa napigiwa simu.
Mm.
Niko kwenye basi.
Mm.
Uko kwenye basi unaenda wapi? Nakuja Mwanza. Wewe. Mwanza unakuja Mwanza kuna nini? Kuna mjomba wake mmoja mdogo wake na mama yake.
Yeah.
Alikuwa anakaa Ghana pale.
Mhm.
Yaani ile mimi nauliza kwa mshtuko, nawaza mazingira ninayoishi.
Okay.
Kwamba akija hapa si atataka lazima fiweje sasa? Sasa hapa sasa huyu ndiye ataniacha kabisa.
Yeah. Mhm.
Hapo ndio nikazoofika kabisa. Kesho yake akaniambia nimeshafika niko kwa anko tayari.
Ukajua huyu lazima afike huyu. Eh.
Sema sawa.
Mm.
Siku moja ilikuwa ni sherehe fulani, kulikuwa na mkutano pale Furahisha, pale ni Kirumba.
Mm.
Ndio tukapigana simu kwamba tukutane pale Ghana.
Mm.
Kashuka pale tukakutana, ndio tukaenda pale Kirumba.
Mhm.
Maliza pale mimi nikarudi nyumbani, yeye kabaki pale.
Mm.
Siku moja nikawa naumwa bwana.
Mm.
Ile roho ilikuwa inanifuatilia sana.
Yeah.
Naumwa niko ndani pale nawaza, nikasema sasa tu nimjulishe asije akasema mbona umekuwa kimya.
Mm.
Bwana, nimekuwa kimya na najisikia vibaya.
Mm.
Uko wapi? Niko nyumbani.
Yeah.
Basi kesho nitakuja kukuona saa 8.
Mm.
Wapi unakuja kuniona? Si huko huko unakokaa.
Mhm.
Yaani hapo mimi nikapoteza amani kwa sababu naangalia mazingira ndio nayo, alafu mtu najua alikotoka yeye.
Yeah. Yeah.
Sina naomi kaongezeka.
Mhm.
Sasa itakuwaje hapa akija akiona mazingira haya sasa? Huyu si hata ndio atanibwaga leo leo.
Yeah.
Yaani nimekubalika hata miezi miwili haijaisha.
Yeah.
Alafu akija tena akiona mazingira sana ananibwaga kabisa hata miezi 6 haijaisha.
Okay.
Sasa nikana waza kwamba akija labda nimpeleke kwa mzee wa kanisa pale, sababu yeye ana mjengo mzuri tu, nyumba nzuri tu kama hii.
Mm. Mm.
Lakini nasikia rohoni mlete humu humu.
Mm.
Sasa nikishaambiwa mlete humu ndio nasikia yani huzuni na najisikia vibaya. Sasa nitafanyaje akija mazingira haya?
Yeah, yeah.
Mwanangu ukuta umetobolewa, yani wameshaingia wapangaji karibia wanne. Unajua wapangaji nyumba hizi za chini huku wanapiga, yani kila mtu anapiga msumari ya kwake.
Okay. Mm.
Kila mpangaji akiingia anapiga msumari, kutunikia nguo, kutunikia neti, kutunikia.
Misumari ya kuwekea nguo, ya kuwekea nini?
Yaani kila mtu akija anapiga misumari ya kwake. Ukiangalia ukuta, yani ukuta kama vile yani kuna watu. Basi
Mm.
tumeenda baada ya hapo sasa alivyoondoka ndio tukaanza hizo process mawasiliano, sababu tukawa tuna mawasiliano.
Mm.
Kabila mimi niwasiliana nyumbani kwamba waje wajitambulishe kwa wazazi wake, maana mjomba wake ndio yuko Mwanza. Alikuwa mpaka dakika amejenga hapo Kiseke.
Okay.
Mama yake alikuwa yuko Dar es Salaam kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kwa nikapiga simu kama amekuja Blue, kakaangu mkubwa kutoka kijijini, ndio akaja akajitambulisha.
Yeah. Mm. Mm.
Alipomaliza kujitambulisha akapangiwa mahali, basi tukatoa kidogo, tukatoa nusu, kwa sababu kipindi hicho ndio kama unavyojua uchumi ulikuwa haujakaa vizuri.
Yeah. Mm.
Basi tukaanza process. Tumeenda, nilikuwa nafanya huduma sasa ya ufuatiliaji.
Mm.
Ndio nikawa nakutana na changamoto, nikajikuta nafanya huduma na watu wenye familia kubwa.
Mm.
Alafu mimi ni bachelor, alafu nahudumia watu wanandoa, alafu mimi sijaoa, kipindi hicho sina mke.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ikawa nani yangu nilikuwa changamoto kama changamoto kubwa sana kwangu.
Mm.
Baadaye sasa kuna siku ilitokea bishop sasa akasema kila mmoja aombe kitu anachotaka Mungu amtendee mwaka huu bila kuisha.
Mm. Yeah.
Mimi ombi langu kubwa ilikuwa Mungu mwaka huu usiishe bila kufunga harusi na Rachel.
Okay.
Tukawa tumeweka nadhiri kabisa, ilikuwa siku ya Ijumaa, siku moja ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2026, mwaka 2016.
Mm. Mm.
Tulikaa kwenye nyumba ya huyo mkurugenzi sasa.
Mm.
Tulipiga maombi sana ya kufunga siku hiyo, tunaweka nadhiri kwamba Mungu ukitufanikisha tukafunga harusi mwaka huu tutakutumikia.
Mm. Okay.
Basi tukaenda na maombi huku tunaomba na nini, tunaomba, tunakuwa na appointments za maombi kila wakati tunaomba.
Mm.
Huku nafanya huduma na nilikuwa napiga huduma kwa namshukuru Mungu. Bishop Dr. Daniel Kulola aliniamini sana kwa sababu huwa napenda kufanya kitu kwa moyo.
Mm. Yeah.
Na huduma nilikuwa nafanya kwa moyo na nilifanya huduma na watu wengi sana kwa sababu nina ile huduma na mzigo wa huduma ndani yangu.
Mm.
Kwa yani naona ni kawaida nishamaliza huduma na mtu, hiyo kitu inakuwa imeisha hapo kwangu.
Mm. Okay.
Siweki moyoni tena kwamba kama vile unakuta kuna watumishi wa Mungu wengi unakuta wanawaanika watu mtaani huku wamemhudumia mtu, tunamkuta mtaani tena hizo habari unazikuta zinaenea mtaani tena huku, watu nakuta akizisikia tena anafadhaika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nishafanya huduma na mtu, nishafanya huduma na watu wengi sana na najua si za watu wengi sana.
Mm.
Yaani hata mke wangu mimi hajui kwamba nafanyaje huduma. Yeye tu anachokijua kwamba naenda kwenye huduma.
Mm. Yeah.
Na nikirudi nimeshafanya huduma, namshukuru Mungu ameshatenda miujiza.
Yeah.
Ndio inaendelea hivyo. Tumeenda. Baadaye kabisa na mimi nitakuwa nioe baada ya ile nadhiri.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2017 mwezi wa 11.
Yeah. Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 11 mwanzoni.
Yeah.
Mfukoni nilikuwa na shilingi 10,000.
Mm.
Alafu ndio nasikia moyoni kwamba ukiisha mwezi wa 11 huo hutapata nafasi tena ya kufunga harusi mwaka huu. Maana mwezi wa 12 kulikuwa na harusi ya Victor, kuna rafiki yangu mmoja yuko pale kanisani mtumishi anaitwa Victor.
Okay.
Hasa na maana usipofunga mwezi wa 11 huna nafasi tena.
Yeah.
Niliposikia tena ule msukumo ndani nikamfuata Bishop.
Mm.
Mimi baba nataka kufunga harusi. Wewe unataka kufunga harusi muda sasa maandalizi tumefanya saa ngapi? Wewe ni kijana kabisa wa kanisani hapa, ni mtumishi mzuri, umelitumikia kanisa hapa, mtumikia Mungu vizuri, nitakuwa tukuandalia harusi kubwa.
Mm.
Huwezi kwenda kienyeji wewe. Hapana Geoffrey, hapana.
Mm.
Kwa namshukuru Mungu Baba sababu ya mapenzi mazuri na vijana wake.
Yeah.
Hakupenda mimi nioe kienyeji kwamba ionekana mimi nimeenda tu kama kuenda wakati nimeshatumika pale kanisani kipindi kirefu. Alisema hapana, haiwezekani. Lakini kutokana na kile ambacho tena na mimi nakisikia moyoni mwangu, nikasema kitakacho, yani vile nitakavyoenda ndio hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Kweli nilipomwambia baba, alivyoona nimekaza, itisha kikao na nini tukakaa, lakini akaniuliza, wakanihoji sababu.
Mm.
Sababu, tupe sababu tatu ni nini?
Mm.
Sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba nafanya huduma kubwa na watu waliooa na ndoa za watu huko na mimi sijaoa na nini, huwa kuna wakati nakosa ujasiri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, niko ndani ya nadhiri.
Mm.
Nikikumbuka baba ulihamasisha sana siku moja, mwaka mpya ile tarehe 2017 kwamba kila mtu aombe jambo analotaka Mungu mwaka huu usipite bila kufanya.
Yeah. Mm.
Mimi ombi langu kuu baba ilikuwa ni kuomba mke kwamba mwaka huu usipite bila kufunga harusi.
Mm.
Hiyo ni mpaka dakika hii niko ndani ya nadhiri.
Okay.
Jambo la tatu, mimi ni mtu mzima, umri unaenda, yani kukaa peke yangu si nikamtenda Mungu dhambi, natakiwa kuoa.
Mm. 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 Mm.
Baba akasema basi kwa sababu hizo sina nafasi ya kuzuia.
Mm.
Maadamu uko radhi wewe mwenyewe, sisi tumependwa wairishe ili mwaka ujao tukutengenezea harusi nzuri ya maandalizi mazuri na wewe uende vizuri kama kijana mtendakazi hapa kanisani.
Mm. Yeah.
Maadamu mmekubali wewe mwenyewe umehiari kwamba uende, hata kama utaombewa pale kanisani madhabahuni, utabeba mke wako mgongoni, utaenda nyumbani, uko radhi sawa.
Mm.
Mimi siwezi kukataa kukubariki pale kanisani.
Mm. Okay.
Basi akanikubalia. Mungu ni wa ajabu sana.
Mm.
Ile siku naamusha lile jambo na 10,000 mfukoni.
Mm.
Nikamuita mwenzangu, tukatulia. Sasa tunafanyaje hili jambo?
Yeah.
Haya, nitakuwa kutangaza uchumba.
Sina kitu.
Mm.
Basi tukafanya harakati na nini kushirikisha wale watu wa jirani na nini, wakanisapoti. Nachomshukuru Mungu kweli, ukimwomba Mungu akupe mke,
Mm.
Mungu anakupa mke ambaye wa kufanana kweli. Kwa hiyo akawa radhi na hali yote ambayo ipo kunisaidia mawazo na nini namna kufanya, tukafanikiwa uchumba.
Mm. Okay.
Tumetangaza uchumba, ikabaki sasa ya harusi. Yaani ndani ya mwezi huo kila kitu kinafanyika mwezi huo. Kuna marafiki zangu mmoja wakanisupport huko mambo ya video.
Mm.
Kuna huyo mkurugenzi, kweli Mungu ni wa ajabu kwa sababu nimefanya naye kazi vizuri, naishi naye vizuri. Nilivyomshirikisha akasema, akawaambia wale wafanyakazi kwamba siku ya harusi ya Geoffrey kila kitu, magari yote yanafanya kazi ya Geoffrey.
Mm. Mm. Okay.
Nyinyi kazini mtatembea kwa miguu, ambaye hataki atachukua bodaboda.
Mm.
Kwa hiyo kanipa ile VX, yani kanisani pale, yani ilikuwa ni kama surprise.
Okay.
Yani ukatokeza ndugu zangu, watu baadhi ndugu zangu huku nyumbani Mbeya, wakashona sare za wazazi, shona yani mablighters pale pale kanisani.
Mm. Mm.
Kweli namshukuru Mungu kwamba Seiki ni kanisa ambalo kweli Mungu yupo.
Mm. Okay.
Ni watu ambao wana moyo mzuri sana. Kwa kweli mimi mpaka kufikia siku ya leo, mtu kusema toka sasa Seiki nenda sehemu nyingine, niende kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Niende nikamtafute Mungu yupi? Kwa sababu Mungu wa Seiki nimemuona amenisaidia. Sasa ninapotoka Seiki naenda kanisa lingine, naenda kufanya kazi gani?
Okay. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mablighters pale wakajitolea kutoa hela za sare, wakatoa wao wenyewe.
Yeah.
Tumeenda kila kitu. Yule mkurugenzi wa Gorilla akatoa magari mawili, akatoa VX, akasema hii ya wazazi, akatoa raumu kwa ajili ya maharusi.
Mm. Yeah.
Namshukuru Mungu kwamba kuna rafiki yangu mwingine tena anaitwa Valex. Sasa hivi yuko Dar es Salaam, alikuwa ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Yaani siku moja niliandika kadi 7, niliandika kadi 10.
Mm.
Zile kadi 10 niliandika elfu sabini sabini za watu ambao nawajua wana hela hela, kwamba wakinitoa hizi 700,000 hazitanisapoti.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wengine hawakuzichukua zile kadi. Lakini hivyo kwa yule rafiki yangu alikuwa anafanyia kwenye kampuni fulani ambao wanahusika na mambo ya madini, kuuza makatapila yale ya kuchimba mgodini.
Mm. Yeah. Mm.
Nikamfuata pale nikamwelekeza, akasema kwa umeishia wapi?
Mm. Mm.
Nikasema ni hivi ndio naanza hivi, ndio ninavyoanza hivi, ndio hatua ndio naanza, hamna kitu kilichofanyika.
Mm.
Basi mimi nilienda na kadi ya 70,000, nikampatia ile kadi, nikasema ah, Geoffrey, yani wewe ni ndugu yangu kabisa unanipa kadi kweli?
Mm.
Hili jukumu la kwetu bwana, wewe usinipe kadi.
Mm.
Ja Mungu ni wa ajabu, anafanya njia pasipo njia.
Okay. Yeah.
Lakini wakati huu mimi ni ombi ambalo nasimamia neno lile la Isaya 43, sura ya 43 ule mstari wa 5 mpaka wa 6 ule.
Mm. Yeah.
Anasema Bwana atatoa watu kwa ajili yako, atainua mataifa kwa ajili ya maisha yako.
Mm. Yeah.
Bwana ataiambia kaskazi, toa nayo Kushi, usizuie. Kwa hiyo nilisimama lile neno usiku na mchana, nilikuwa naliomba Mungu inue watu. Mungu iko kwenye Isaya sura ya 43 kwenye mstari ule wa 5 na kuanzia wa 4 ule wa 5 ule mpaka 6 ule ndio lipo hilo neno.
Andiko la ngapi hilo? Isaya ngapi? Okay, sawa. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nasimamia sana lile neno, kweli Mungu akainua watu. Yule jamaa akasema bwana, achana na kadi, rudisha mfukoni.
Mm.
Karudisha mfukoni ile kadi. Mungu ni wa ajabu, anatenda muujiza kweli.
Yeah.
Akasema basi wewe utakapokuwa kabla ya wiki moja ya harusi njoo nyumbani. Basi nikasema hamna shida.
Mm.
Kanisindikiza stendi pale. Hata tumefika pale stendi, kabla sijaingia kwenye aisi, kaingiza mkono kwenye mfuko wa shati.
Mm.
Katoa, kuziangalia ni nyekundu nyekundu tu.
Mm.
Elfu kumi kumi. Yani nakwambia ile siku nakwambia, yani natamani yani ageuka aondoke, mimi niingie kwenye gari haraka nihesabu zile hela ziko shilingi ngapi, sababu yani niamsha ile jambo ni 10,000 mfukoni.
Yeah. Yeah.
Alafu jamaa amenipa zile, nikizishika mkononi kama zipo nyingi zile 10,000, sio mbili tu hizi.
Yeah.
Basi nikatamani aondoke haraka, alafu mimi niingie kwenye gari nizihesabu bwana.
Mm.
Basi tukaagana, nikaingia kwenye ice, ilipoondoka tu ice yeye yuko kule, kaanza kuzihesabu zile 150,000.
Yeah. Okay.
10,000 10,000 ziko 15.
Mm.
Yaani nimpelekea kadi 70,000, kanipa 150,000. Alafu kaniambia hiyo kaanzie kwenye mambo ya video kamera.
Mm. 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 Mm.
Kabla ya wiki moja uje unione nyumbani.
Yeah.
Nashukuru Mungu ni wa ajabu. Yule jamaa mpaka namaliza harusi kila kitu natulia, niko nyumbani, niko Panga.
Mm. Mm.
Hela aliyotoa kama 700,000.
Okay.
Yule rafiki yangu.
Mm.
Huyu wa Gorilla, yani sikuelewa, kanifanyia na surprise, yani pamoja na kutoa magari, kiatu cha harusi siku moja kanipigia, yani siku ya Jumamosi kama kesho ni harusi, kanipigia simu, umeshanunua kiatu?
Mm.
Akasema hamna kiatu siniki nilichotufanyia cha uchumba bado kipya. Akasema hamna. Wakati huo ananipigia simu yeye yuko Geita.
Okay.
Oh, hebu nenda haraka dukani kanunue kiatu na kutumia hela sasa hivi.
Yeah.
Yaani yule jamaa Mungu ameweka mzigo ndani yake, anahangaika na mimi kama vile ni mdogo wake. Yaani kama vile inafasa nilikuwa nachukua fanya kakaangu yuko Mbeya, anaifanya yeye.
Okay. Mm. Okay.
Nenda haraka dukani. Nikakimbia haraka, hapo nilikuwa niko mjini.
Mm.
Katuma hela, ikaingia hela kwenye simu 60,000.
Yeah.
Wakati huo kicho kiatu nimeenda pale Lux nimeuliza, nimeangalia 190,000.
Mm.
Sasa nikasema nitapata hizi hela.
Mm.
Nikaahirisha.
Yeah.
Nikaondoka haraka nikatoa kwenye M-Pesa zile hela. Hiyo ni saa 12:30 inaenda kwenye saa 1 sasa tunaelekea kwenye kagiza.
Okay.
Jua linazama.
Mm.
Huko mjini kwetu wameshafunga. Nikakumbuka pale kwa Uwiso watu tunanunuaga matiri ya masofa, huwa anauza na kiwanda cha viatu.
Yeah.
Viatu vyeusi.
Mm.
Nikachukua bodaboda haraka, kimbia haraka dampo.
Mm.
Nikakimbia haraka bodaboda nakimbia, ni kwa sababu nimemwambia kimbia yule jamaa, naye alikimbia na ile pikipiki akiwa na overtake, mimi nahisi kabisa roho inachomoka kabisa. Mungu nisaidie.
Mm.
Jamaa kilala tena upande wa hivi, natamani kwamba mwambie bwana hebu simama sasa, muda umeshaisha.
Yeah, yeah.
Hivi tu niseme Mungu nisaidie tufike haraka salama.
Yeah.
Jamaa kafika. Yaani tunafika pale kwa Uwiso, jamaa ndiye ameshikilia ile geti, ndiye anataka kulishusha. Nikamwambia bwana tulia kwanza, tulia kwanza, usishushe ile geti kwanza, tulia kwanza. Yule jamaa akatulia ameshikilia ile geti, nikamwambia bwana shika buku yako. Nenda. Nikamwambia bwana hebu njoo tuingie kwanza ndani. Kwani hebu njoo tuingie ndani humu bwana tafadhali nakuomba.
Mm.
Nachojua kwamba Mungu huwa anaandaa mazingira.
Yeah.
Kama ingekuwa sio Mungu, yule jamaa asingenikubalia sababu alikuwa hatufahamiani.
Yeah. Yeah.
Lakini Mungu tu akamtiisha. Akanikubali, tukaingia mle ndani, akarudisha lile, akafunga lile geti. Yaani amefunga lile geti, sisi tuko ndani.
Yeah, okay, sawa.
Kawasha taa tukaingia mle ndani.
Mm.
Kaanza kutafuta viatu mle, sasa mguu lenyewe hili namba 11 mwanangu, viatu havipatikani.
Mm.
Tumekaa mle mpaka kaanza kufungua maboksi ya kwenda mikoani humu. Yaani mpaka inagonga saa 2 kasoro tuko mle ndani.
Yeah, yeah.
Ndio kapatikana kiatu.
Okay.
Kesho ni harusi.
Mm.
Basi kesho kama harusi. Hii suti.
Yeah.
Hii suti nilipata nayo kimuujiza.
Mm.
Kwa 140,000 suti, wakati suti ni 300,000 na tulizunguka huko, yani tunaambiwa 300,000.
Okay. Mm.
300,000.
Yeah.
Labda ikikupunguzia sana 280,000.
Yeah.
Tukawa tumezila. Lakini mwisho wa siku nilikuwa na yule msimamizi wangu.
Mm.
Tunapita kwenye duka fulani, nikasikia rohoni, ingieni kwenye duka hilo mliolipita.
Mm.
Ni kama kakibanda fulani hivi, ni kachumba kadogo sana. Yule mtu kumbe huwa anajumwaga vitu nje ya nchi, analeta ndio anawasambazia wale vijana wanaouza huko mitaani sasa.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Nikaambiwa naenda humo ndani, tukaingia mle. Sasa bwana wewe unasumbua bwana, tumeshachoka sasa hizi bei ndio hizo hizo, tuende tu nyumbani. Mimi roho naambiwa ingieni, tukaingia.
Mm.
Nikamkuta yule mama, kama mama, najua bei za hizo suti nazijua sababu nimeshazunguka sana.
Mm.
Ila nitakachokuambia usinidharau wala usinichukulie tofauti. Ila tu nasikia moyoni amani ya kukuambia hili jambo. Kama mama, hiyo suti mimi na 140,000.
Mm.
Yaani kabla hujaongea chochote, sababu nimeshafanya research ya hizi suti, najua. Yule mama alikuwa akapigwa kama butwa. Yaani aka stop yani kama sekunde 20 bila kutamka neno lolote. Akasimama tu. Baadaye akafungua kinywa. Akasema babu nasali wapi? Nikamwambia nasali kwa Bishop Dr. Daniel Moses Kulola.
Mm.
Akasema mwanangu siongee neno lolote kama ulivyosema. Hii suti nakupa. Sio kwamba nakuuzia, nakupa tu. Maana hiyo bei iko chini hata bei ninayojumulia mimi Kenya.
Mm.
Nakupa. Sasa mimi sema nakupa, huyu rafiki yangu sasa msimamizi wangu ananisukuma huku nyuma, toa hiyo hela haraka, mpe haraka basi, na wewe ananikonyeza mpe haraka asije kabadilika.
Mm. Mm.
Sasa mimi namwambia bwana, Mungu akishafanya kitu amefanya.
Mm. Okay.
Yaani najua sio mimi wala sio yeye, ni Mungu.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mama nikampa 140,000 akanipa suti.
Mm.
Suti kali kabisa. Kwa hiyo siku ya harusi ilikuwa kama surprise pale kanisani.
Yeah.
Yaani hii harusi inayofanyika ndani ya maandalizi ya miezi 7, mimi ilifanyika ndani ya siku 20.
Mm. Okay.
Harusi ikawa kali. Yaani wasimamizi tumelipuka, tuko fresh. Mpaka mchungaji, yani bishop tuko pale mbele.
Yeah.
Yaani tunajua bishop wangu anapenda sana mambo ya kuchekesha chekesha. Najua yule ni mtu wa watu.
Mm.
Bishop Daniel Moses Kulola anambia, Geoffrey mpaka leo yani huniitikii kwa sauti, unatikiza kichwa, kweli nimekubali. Kweli yani ilikuwa yani unajua kama walitegemea watu kuona kitu fulani, Cha chini sana, afu wanakuta kimetokea kitu kikubwa ambacho hawakutegemea. Yaani mtu baada ya kushangilia na baa.
Okay.
Yaani watu baada ya kushangilia wanabaki wanashangaa.
Mm. Yeah.
Imekuwaje huyu mtu?
Mm.
Yaani imekuwa harusi kubwa, yani kama vile imeandaliwa miezi 9.
Mm.
Lakini kumbe Mungu ameinua tu watu wamefanya.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kupitia utumishi ndio mtumikia Mungu chini ya Bishop Dr. Daniel Moses Kulola.
Mm.
Kweli Mungu ni wa ajabu, nimemuona Mungu wa ajabu hapo kanisani.
Okay.
Mungu kweli alinitetea kweli, nikafunga ile harusi ikawa surprise. Je, unashangaa tumemaliza sherehe pale. Najua tunaenda ghetto sasa.
Mm.
Sababu ghetto nilikuwa tayari nimesharekebisha na sofa humo na nini napika na kila kitu kipo.
Lile lile.
Baadaye nikakarabati ile ghetto ni sababu si ni idea ya ufundi, nikamwita rafiki yangu mmoja pale tukapiga lipu mle ndani vizuri, tukazibaziba mashimo, ule mlango tukaungoa wote, tukachimbia chimbia, piga zege, tukaandika vizuri.
Okay. Mm. Mm.
Alafu singboard yani nikapiga rangi nyumba yote mpaka dirisha, yani ukiangalia nje ni tofauti na ndani.
Mm. Mm. Yeah.
Basi tulipomaliza humo ndani ndio tukaingia tukaanza maisha.
Sikiliza. Mm. Mm.
Sasa hiyo siku tunatoka pale kwenye sherehe, surprise, tukapelekwa honeymoon.
Mm. Ah, mkapelekwa hana.
Sasa kashangaa inapaki gari Lenana Hoteli.
Mm.
Tunapelekwa huko kwenye kiwezi kule juu. Tukaambia kwa kule juu, yani kila kitu ni simu.
Mm. Okay.
Yani kwa kule juu, yani nataka supu, inapiga tu simu, leta supu ya kuku, leta hiki.
Mm. Mm. Yeah.
Yani nimeona Mungu wa ajabu sana.
Okay.
Sikutegemea ile surprise kwenda honeymoon.
Mm.
Kwetu tukatoka pale tukarudi nyumbani. Ila tu hatukukaa sana na wazazi kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi, wazazi wakawa wamesambaa, mamuko kama ameenda Dar es Salaam, mama wazazi wakawa wameenda Mbeya.
Mm. Na, okay.
Hatukukaa, lakini nina idea ya kufanya mambo makubwa sana kwenye familia. Naamini huyu Mungu aliyenifikisha hapa mpaka nafanya huduma kubwa na bishop mpaka saizi Seiki saizi iko mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ameonekana kwa nafasi kubwa sana, na namshukuru Mungu.
Sawa.
Bishop amekuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, hana masharti. Yani kwa naomba tu kama mtu anayesikiliza ushuhuda huu, yani ingekuwa anaweza akafungua moyo wake, nikaweka hiki kitu kama ni mimi niliyeshuhudia haya na ni mimi niliyeona Mungu amefanya haya.
Mm.
Kweli angeamini tu, angebadilisha maisha yake. Mungu anasaidia. Kweli nimemwona Mungu kupitia huyu bishop, kweli amenisaidia huyu bishop, na ni kanisa zuri la Seiki.
Sawa.
Kweli nimemwona Mungu akijitukuza kusaidia watu. Kuna shuhuda nyingi za watu ambao tumeshawasaidia hapa kanisani, wengi waliokuwa wameshindikana huko, wamezunguka na kwa manabii wa uongo huko, wengi wamekuja hapa. Kuna watu wenye shuhuda nzito ambazo walipofika hapa tuliwaombea, Mungu aliwasaidia mpaka saizi wanaendelea wokovu vizuri. Kweli namshukuru Mungu sana.
Sawa, mtumishi. Tunashukuru kwa muda wako.
Yeah, amin.
Tunashukuru pia kupitia ushuhuda ambao umeupitia, vitu ambavyo umepitia, kuna vitu vingi vimetufundisha na tumejifunza pia.
Yeah, ni kweli.
Sasa taja namba yako ya simu. Kuna watu pengine watataka huduma au kuwasiliana na wewe kwa jambo lolote lile, ushauri na nini.
Yeah, okay, namba yangu
Mm.
ya Voda ni 0764
Mm. Mm.
740 929.
Mm.
Labda nirudie, 0764 740 929.
Sawa. Mm. Mm.
Namba yangu nyingine ya Airtel ni 0785 607 976.
Mm. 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 Yeah.
Nirudie, 0785 607 976.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio namba yangu.
Okay.
Naitwa Geoffrey Abeli, ni mwinjilisti, niko chini ya Bishop Dr. Daniel Moses Kulola, tukiwa tunamwabudu Mungu kwenye kanisa la Seiki.
Sawa.
Kwa kirefu inaitwa The Sowers Evangelistic International Church.